Nia ama mahitaji ambayo tumeiweka kama wana afya, tunaona ni kiwango kidogo sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna wale ambao kuna kitu inaitwa stigma.
Ndio.
Mzazi anapojua mtoto wangu si kama wa kawaida, ako na hii ulemavu, anamficha. Akimficha hivyo inamaanisha sisi kama wana afya ni vigumu sana kujua mtu fulani fulani ama sehemu fulani fulani kuna watoto kadhaa ambao hawajajitokeza kuja kutafuta matibabu.
Ndio.
Na pia mbali na kuwaficha, kuna wale ambao wangependa sana kuwaleta kwa institutions za afya.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya mahitaji, ile requirement ya pay bills ama tuseme financial support ambayo hawana ile enough support ama ile tu mahitaji tu, najua mtoto atahitaji madawa, atahitaji kwenda for review, atahitaji for hiyo therapy tunaongelea, na therapy unajua iko distributed. Nimesema kuna physiotherapy, kuna occupational, kuna speech na kuna mambo mengine ambayo hata nutrition, because watahitaji special care, hata ile chakula anakula na kulingana na ile madawa anakunywa ndio ikuwe na positive impact kwa hii health ya mtoto.
Ndio.
So utapata kwa sababu ya mambo mengi society inatenga wale wenye wako na watoto kama wenye ulemavu kama huu. Kunapata pia serikali haijachukua ile hatua sana ya kusaidia wana wamama au wazazi ambao wako na watoto kama hii wenye wako na ulemavu wa akili. Na pia ukilingana na maybe tuseme sisi kama wanaafya, ile nia ya kuspecialize in this area. Tuseme sasa mimi Caleb nafanya kazi ya mazoezi, yes, kutibu kwa physiotherapist, lakini nime specialize kwa hii because umeona kama Maganga unapomjadili naye unahitaji kuwa na patience ndio umwelewe na umpatie ile ruhusa ya kujiexpress na confidence. Kwa sababu ukiwa na haraka na umkatize, anafeel kama unamtenga.
Ndio.
Na ukifanya hivyo wanafeel kama hawako accepted kwa community.
Self-esteem yao
Inarudi chini sana. So ni vizuri sana kuhamasisha kila mtu, society na any institution that is established kusaidia, seme kama ni NGO ama pia watu wa Ministry of Health wachukue hatua, waseme lazima tupatiane ufahamu zaidi kwa community zetu, ndiposa watu wajitokeze, wakuje watafute matibabu, watafute help kwa sisi na watu wengine.
Ndio. Ndio, asante sana Caleb. Nirejee kwako Deborah. Ndio, Caleb amezungumzia kuna mambo mengi ambayo tunayaangazia, kuna maswala ya lishe na hayo mazoezi. Labda katika safari ya lishe, ndio naelewa fika Joseph hivi sasa miaka 14 imekuwa safari ndefu, lakini bado tunaendelea. Labda katika kuangazia maswala ya lishe, mambo yamekuwa vipi?
Asante.
Ndio.
Kwa Joseph hajakuwa na shida ya lishe.
Ndio.
Kwa sababu yeye hata kwa sasa anaweza kula githeri.
Aha.
Kuanzia kitambo tulimfunza kujitegemea kwa kukula, eh?
Ndio.
Ile kutafuna, kwa sababu hajakuwa na shida ya kutafuna na kumeza.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kunaye watoto ambao wako na shida ya kujitafunia na kumeza.
Ndio.
Na kwa hivyo kama watoto kama hao, ningeweza kuhimiza wale wazazi waweze kuenda hospitali, waweze kupata nutritionist ama muuguzi wa lishe bora.
Ndio.
Kwa sababu ataweza kumwelekeza vizuri. Lishe bora ni jambo ambao inatakiwa kuwa individualized.
Ndio.
Kwa sababu chenye naweza pata pengine mwenzangu hapa apati.
Apati.
Lakini pengine zile madini ambayo inahitajika ziko kwa zile chakula ambazo mimi napata.
Ndio.
Ni vizuri yule mzazi aweze kuenda hospitali ili aweze kupewa ile prescription ya vyakula ambazo anatakiwa kupea mtoto.
Ndio.
Na njia gani ataweza kupea mtoto, kwa sababu pengine huyo mtoto hawezi kula vyakula ambazo ni ngumu. Anatakiwa pengine kufanyiwa blending. Akifanyiwa blending analishwa aje? Kuna watoto ambao wanaweza tumia mdomo kulishwa, ama pengine wameweza kupewa ile shimo ama tube
Tube.
Ndio.
ya kulisha yule mtoto. Kwa hivyo kuna njia tofauti tofauti za kupea mtoto chakula na anaweza pata akienda hospitali. Asijaribu kuweza kujipatia Prescription ye mwenyewe kama ama instruction kama ye mzazi.
Ndio.
Kuna njia ambazo zinahitajika ili mtoto aweze kuwa amepata afya bora.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Bwana Caleb, ndio naelewa fika sehemu yako si vyakula, lakini huwezi kosa cha kuzungumzia tunapozungumzia lishe bora kwa watoto ambao wanaishi na cerebral palsy. Labda katika kituo chenu cha afya mnafanya vipi?
Kuna specialist, kuna nutritionist ambaye ako wakati mtoto anakuja, nimetaja hapo awali approach yetu kwa matibabu ya mtoto kama huyu ni multidisciplinary.
Ndio.
Sasa mtoto anapokuja, ile assessment ambapo daktari mkuu atafanya, then tuna distribute ile tuseme services ambazo mtoto anahitaji.
Ndio. Ndio.
Distribute kulingana na the assessment that was done. Then wakishamaliza hivyo, kuna ile part ya nutritionist inafaa afanye. Anaangalia sasa daktari amesema hivi na haya ndio madawa ambayo mtoto anaenda kutumia.
Ndio.
Na hiyo madawa inalingana na ile lishe ambayo mtoto anahitaji. So wataangalia ambapo isikuwe ina react ama ina cause any seme effects kwa mtoto.
Effects.
Ndio.
So kuna kiwango cha nutritionist kwa hospitali yetu.
Ndio.
Na kuna ile ambayo anaangalia mtoto, anamwambia kulingana na miaka yako, kulingana na mahitaji ya mtoto, anaambia either caregiver ama mama mtoto, hii na hii na hii inahitajika na uweze kuavoid hii na hii na hii. Yeah.
Asante sana. Tuangazie swala lingine ambalo